Hivi karibuni kumekuwa kuna maswali mengi sana mtandaoni na watu wengi wanajiuliza kwamba KAJALA ana issue gani sasa hivi, kwa sababu kila kukicha KAJALA atakuwepo China, atakuwepo Dubai, na of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa akaunti ya KAJALA ya Snapchat, kuna video mbalimbali na kuna vitu mbalimbali ambavyo KAJALA anashare na sisi. Na kuanzia mwezi huu wa 8 ulipoanza, KAJALA ameonekana akiwa huko Dubai, anaenda China, anarudi, anafanya hivyo na vitu kama hivyo. Hivyo Watanzania wengi walikuwa wanatamani sana kujua kwamba KAJALA ana issue gani ambayo inampeleka kule, kwa sababu kukaa kule ni gharama kubwa sana. Pengine tunajua kabisa kwamba KAJALA hana kazi ambayo ingefanya aweze kumudu kukaa kule kwa muda mrefu sana, lakini Watanzania wakasema hapana, kuna sponsor au kuna mpenzi mpya wa KAJALA ambaye anagharamia vitu vyote hivyo. Unajua, ukiwa mpenzi wa KAJALA kubali kwamba kuna baadhi ya vitu ujitolee tu ili uweze ukafanya KAJALA aweze kuwa ni mtu mwenye furaha zaidi, kwa sababu kama kipindi kile Harmonize alinunua gari ya thamani kabisa kwa ajili ya KAJALA na alifanya vitu vingi sana kwa ajili ya KAJALA, alitumia pesa nyingi sana na baadaye ndo hivyo KAJALA akamwacha Harmonize. Sasa hivi KAJALA inasemekana kwamba alipata mwanaume mwingine, na of course kuna picha moja ambayo KAJALA alishawahi kuiposti. Aliposti picha hii kupitia mtandao wake wa Snapchat, na picha hii ilimuonesha KAJALA ni kama ameingiza mkono sehemu za siri za huyu jamaa, amemshika tumbo pale. Sasa moja kwa moja watu wengi wakasema kweli KAJALA sasa hivi amepata mwanaume mpya, ndio maana sasa hivi KAJALA ametulia, ndio maana sasa hivi KAJALA anaenda huku na huku na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho kimempata bibi yake Amara ambaye ndo KAJALA sasa, ambaye sasa hivi tunapoongea yupo China. Hadi kuna posti moja ameposti jana inaonyesha kabisa kwamba mtu huyu bado alikuwepo huko China, alikuwepo nje za nchi. Sasa moja kwa moja KAJALA ameposti maneno yafuatayo. Amesema ukiona mwanamke amebadilisha akili yake, basi jua kabisa kwamba huyu mwanamke ataweza kukuacha muda wowote. Lakini pia kuna hii hapa posti nyingine ambayo amesema mara nyingi sana maumivu yanatupa funzo kubwa sana, hivyo tuyaheshimu maumivu. Sasa moja kwa moja hizi posti mbalimbali ambazo KAJALA ameposti ni wazi kabisa kwamba sasa hivi ni mtu ambaye anapitia maumivu makali sana, na watu wengi wanasema maumivu haya ambayo KAJALA anapitia pengine ni maumivu ambayo anapewa na mpenzi wake huyo mpya. Ndio maana watu wengi wanasema KAJALA kwa umri wake sasa hivi ilibidi aweze kupata mwanaume ambaye kidogo ameelimika, lakini pia kiumri aweze kumzidi, aweze kuwa ni mwanaume mwenye umri zaidi ya miaka 45 kwenda 50 huko, ili aweze kutulia zaidi. Lakini KAJALA alideti na Harmonize, na Harmonize sasa hivi ana miaka kama 33, 32 hivi, hivyo bado ni mdogo sana. Sasa KAJALA sasa hivi pengine ameshazoea kutoka na vijana na vitu kama hivyo, na unajua kuna msemo mmoja unasema kwamba ukishazoea vijana inakuwa ni ngumu sana kuachana na vijana. Sasa hilo ndio jambo ambalo KAJALA anapitia sasa hivi, na mara nyingi sana ukideti na kijana kubali kulia muda wote, na KAJALA sasa hivi anasema anapitia maumivu na vitu kama hivyo. Bibi Amara sasa hivi yupo katika hali ambayo si shwari kabisa, hivyo mimi na wewe tuzidi kumwombea Bibi Amara. Basi hapo chini andika komenti yako na hisi ni nini hasa ambacho kimemkuta KAJALA kinapelekea KAJALA kuandika posti za namna hii hapa. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante sana.